Ni siku nzuri kabisa ya mwendelezo wa vipindi vya Mnajimu Kulthum na Siri za Nyota, na nataka nizungumzie mada ya wewe unalenga sayari gani katika mafanikio yako. Unalenga sayari gani au unatamani sayari gani ikuongoze katika maisha yako? Katika kutafuta mafanikio kuna nguvu mbalimbali za sayari ambazo mtu anatakiwa kutumia kutokana na nyota yake ili iweze kukuongoza katika mafanikio. Wewe umechagua kutumia nguvu ya sayari yako au unataka uunganishe na sayari nyingine yenye nguvu zaidi au nguvu za sayari zingine ili mradi uweze kufanikiwa. Kuna wale wanaoweza kutumia sayari zao au sayari zingine kutokana na nguvu anayoitaka imuongoze katika maisha yake au impeleke mbele haraka katika maisha yake. Utachagua ukiwa utataka kuchanganya sayari nyingine. Kwa wale wanaojua sayari kwa undani zaidi, unaweza ukatumia sayari yenye nguvu zaidi kulenga mafanikio yako. Ili uweze kutumia hiyo sayari, utachagua mafusho yako ya nyota yako, utajumlisha na mafusho ya ile sayari ambayo ina nguvu zaidi, utachanganya na utakuwa unachoma mafusho hayo katika siku za wiki ambazo utachoma katika utawala wa sayari yako na utachoma katika utawala wa ile sayari ambayo umeungana nayo katika kutafuta mafanikio au power au nguvu zingine za kukuongoza katika maisha yako. Lakini angalia usichague sayari ambayo ni mbaya au ni ndogo kuliko sayari yako. Unatakiwa uchague sayari kubwa kuliko sayari ya kwako, ndipo utaweza kuunganisha mafusho hayo yakawa mafusho ya aina mbili, na ukatumia fusho la nguvu yako ya sayari katika utawala wako na siku yako nzuri, na pia ukatumia siku nzuri ya lile fusho lenye nguvu la sayari ulioichagua ili iweze kukuongoza katika maisha yako au kukuongezea nguvu mahususi za kwenda mbele katika mipango yako inayokwama, inayosimama au iliyosimamishwa, kwa wale ambao mambo yao yanakuwa yanaenda na kurudi nyuma. Kwa hiyo unapotumia yale mafusho, wakati ukitumia fusho lako, zingatia mwelekeo wa nyota yako unaopaswa kuelekea na siku yako na utawala wa malaika yako wako wa sayari. Na pia ile siku yenye sayari yenye nguvu ambayo unaijumlisha na sayari yake kwa kutumia mafusho yako, utatumia katika utawala wa siku yake nzuri, masaa yake mazuri, na pia utaelekea mwelekeo wa ile sayari yenye nguvu ambayo umeijumlisha kuongeza sayari yako. Kumbuka, unapofanya kitu kama hiki, unatumia sayari mbili, unatumia malaika wawili ambao wanakuongoza katika kupeleka mambo yako mbele. Kama ni kwenye biashara, pia unaweza ukatumia mshumaa wa rangi yako ya bahati na mshumaa wa sayari ile uliyoichagua yenye nguvu ambayo inaweza ikakuongoza kuiburuza sayari yako, kuipeleka mbele, ikiwa sayari yako ni nzito kukunyanyua, ni nzito kukupa mambo mazuri na ni nzito kukufanikishia majambo yako unayoyafanya. Kumbuka, unapobeba hizo sayari unakuwa umeungana na malaika wa sayari mbili. Kwa hiyo unapoungana na malaika wa sayari mbili, unakuwa umechagua malaika mwenye nguvu zaidi ambaye anaweza kukuongoza, na pia unaweza ukasoma yale madua ya zile sayari mbili kwa nyakati zake na siku zake na mwelekeo wake na masaa yake. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kulthum, nilikuwa nikikudokeza kwa wewe unayelenga sayari gani iweze kuitumia iweze kukuongezea nguvu kupitia sayari yako, au kuungana na sayari ya pili ambayo inaweza ikakuongezea nguvu yako. Inategemea hiyo sayari unayoichagua ni sayari gani. Angalia usije ukachagua sayari ya mapenzi, utakuwa unaharibikiwa zaidi kuhusu swala la mapenzi. Angalia sayari ambayo inahusiana na mambo ya biashara, mambo ya ufanisi, mambo ya elimu, mambo ya uongozi na mambo yenye upeo mkubwa. Kwa wale watakaohitaji elimu hii kwa undani zaidi, nawakaribisha ofisini kwetu Tanzania, maeneo ya Kifuru, ili kupata elimu zaidi ya kuweza kuendeleza maisha yao kupitia hizo sayari zenye nguvu ambazo utaunganisha na sayari yako. Na hapo ni wapo tu ukiona nyota yako na sayari yako bado inakusimamisha au bado unaenda unarudi, unaenda unarudi. Sasa unataka uende moja kwa moja katika yale malengo yako uliyoyapanga. Kumbuka ni watu wengi ambao mambo yao yamekwama, mambo yao yamesimama na mambo yao hayaendi, lakini hawajui undani wa elimu hii na jinsi ya kuweza kuitumia. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kulthum. Chukua namba zetu hapo, utafuatilia vipindi vyetu TikTok kwa kuandika Mnajimu Kulthum na YouTube Mnajimu Kulthum na Siri za Nyota.
Pia utatupigia namba zetu za simu zitakazopita hapo ili uweze kufaidika zaidi na elimu hii ya nyota. Kama kawaida, nilishawahi kusema elimu ya nyota sio uchawi wala sio kitu chochote. Elimu ya nyota ni elimu ambayo inaweza kumvusha mtu kwa yule atakayefuatilia mambo yanayohusu elimu ya nyota.